Movie inaanza na huyu mchizi anaitwa Netochukwu, yuko mbio kishenzi. Huku nyumbani kuna majirani wengi wakipambana kuvunja mlango kwa sababu kule ndani kuna mtoto mchanga analia mno. Huyu mchizi ndiye baba wa mtoto anayelia kule ndani. Akasema kwamba msivunje mlango, ninaofungua nyumba. Basi haraka wakafungua mlango ambapo ndani kuna watoto wawili, mmoja anaitwa Abel na mwingine Vida. Sasa swali ni kwamba mama wa watoto yuko wapi na kwa nini walikuwa peke yao huku ndani? Basi huku pande mwingine tunamwona mwanamke anaamka kutoka kitandani ambapo alamu ilimwamsha. Kama kawaida akiwa kama mke akaamka na kupangilia nyumba vizuri, huku akiwa anakula mziki mnene mno. Akawa anamwandalia mumewe nguo ili aende kazini na kila kitu ambacho mke anastahili kufanya. Huyu mama anaitwa Momiwa, ndiye mhusika mkuu kwenye hii filamu. Kisha tunawaona watoto wawili wa Momiwa. Hawa ndio wale watoto tuliona wamefungiwa ndani wakilia mwanzoni kabisa mwa movie. Sasa watoto wameshajiandaa kwa ajili ya kwenda shule, lakini kabla hawajaondoka Momiwa anafanya sala kwa ajili ya wanae. Punde baba yao akatokea, basi madogo akawa anamsalimia mzee pale. Jamani ni saa 1:30 tayari, fanyeni haraka mwende shuleni. Bi mkubwa anawazingatia sana madogo. Kisha Momiwa akafanya sala kwa ajili ya Dadiwa pia. Sasa Dadiwa alimpa maelekezo Momiwa kwamba awapatie mshahara wafanyakazi ambao ni mlinzi wa getini na dada wa kazi. Mwanetu wa ulinzi akapewa chake kisha akasepa. Ikafika zamu ya dada wa kazi, lakini huyu dada anaonekana na tatizo linamsumbua, ambapo Momiwa akawa anamuuliza shida ni nini, ila binti anaogopa kuongea. Basi kama hutaki kusema, huenda kuna mtu mwingine utamwambia. Hapana, nitasema nina ujauzito. Momiwa akakaa vizuri, hakuonesha kushangazwa na hizi habari kabisa. Kwa nini hujashangaa? Hapana, nilikuwa najua hili. Unajua nimekuona siku mbili tatu hizi nikagundua una mabadiliko ya mwili. Ehe, kwa hiyo nani amekupa huo ujauzito? Aliyenipa ni mwalimu. Sasa kwa nini unalia? Ameikataa hii mimba, amesema kuwa hayupo tayari kuwa baba. Hayupo tayari kuwa baba, ila alikuwa tayari kuizamisha yote, tena bila kinga. Momiwa akamwambia asilie hata kidogo. Akasema kwamba atajua cha kufanya juu ya hili swala. Momiwa akaenda paka shuleni ambapo mwalimu aliyempatia ujauzito yule binti anafundisha huko. Lakini muda huo mchizi alikuwa akimtongoza mwanamke mwingine ambaye pia ni mwalimu mwenzake pia. Hello Biola. Mchizi akastuka sana. Momiwa akamwambia kwamba ni vizuri kama unanifahamu. Sasa mwalimu, ni kwa nini unakataa ujauzito uliopandikiza wewe mwenyewe? Biola akawa anaona aibu kishenzi. Unasikia dada, huyu mwalimu amempatia ujauzito binti anayeitwa Bita. Na cha ajabu ni kwamba ameukataa ujauzito na sasa hivi anamshawishi autoe huo ujauzito. Momiwa akamuuliza yule dada, eti dada, au wewe ndiye sababu anataka kuharibu ule ujauzito? Ni wewe ndiye unayemshawishi akiue kiumbe ambacho hakina hatia? Hapana, hapana, sio mimi. Momiwa akaendelea kumpanikisha mpaka yule dada akaamua kuondoka tu. Momiwa akacheka mno. Sikia mwalimu, nataka ufanye kitu sahihi. Nimesema nini? Ah, kitu sahihi. Sasa kwa mara nyingine nitakapokuja tena hapa shuleni, sitokuja kupiga stori. Nitakuja moja kwa moja paka kwa mkuu wako hapa shuleni na nitahakikisha na kuaibisha kwa kuongea ukweli wote kuhusu hichi ulichokifanya. Kisha tunamwona Momiwa na Vida wakiwa bize kuchagua nguo, lakini kila nguo anayoichagua Vida anaikataa, anasema hajaipenda. Sasa kuna nguo moja Vida akaipenda, ni nguo fulani hivi ambayo ina mpasuo mkubwa kwa mbele. Momiwa akakataa, akasema kwamba hii nguo wanavaa watu wazima na pia kwa umri wako sio maadili kuvaa nguo ya namna hii. Vida akauvuta mdomo kinoma, ila ndo hivyo Momiwa ashaamua hivyo. Baadaye jioni tunamwona Momiwa anaandaa chumba cha Dadiwa vizuri sana, akaweka chupa ya waini pamoja na glasi mbili, huku kwenye draw akaweka zana kabisa, kisha akapulizia air fresh pale ndani. Momiwa akaipamba sana hii siku, inaonekana kuna mechi inakaribia kuchezwa humu ndani. Huko mezani pia akaseti mazingira safi kabisa kwa kuandaa chakula kizuri mno. Kisha Dadiwa akafika akiwa na mwanamke mwingine. Emsubiri, kwa hiyo yale maandalizi yote ni kwa ajili ya mwanamke mwingine na sio Momiwa? Sasa ni kwa nini? Tutajua huko mbele. Kesho yake asubuhi ile pisi ikapaki vitu vyake vyote na inataka kuondoka. Dadi akawa anamuuliza kuwa tatizo ni nini? Akasema kwamba hajisikii huru namna Momiwa anavyozunguka zunguka ndani ya hii nyumba. Umempa uhuru kupita kiasi. Relax basi. Hapana. Muda huo Momiwa akaingia pale ndani. Jamani chakula tayari. Dadiwa akasema sawa, tutakuja muda si mrefu. Huyu dada akavunja mahusiano yake na Dadiwa pale pale. Akasema kwamba hawezi kuwa na mwanaume ambaye anaishi na mwanamke mwingine ndani. Au kwa vile mke wako hana elimu ndio maana amekubali kushare mume. Yule dada akasepa. Kuna mwanamke akaenda nyumbani kwa Dadiwa akawa anagonga mlango. Momiwa akaenda kufungua. Unamtafuta nani? Wewe unaishi hapa? Ndiyo, mimi ndiyo madam kwenye hii nyumba. Yule dada akashangaa sana, akamtazama Momiwa kuanzia juu mpaka chini. Momiwa akamuuliza tena, au wewe ni mwalimu wa watoto wangu? Hapana, sio. Kwa hiyo wewe ni nani na unamtafuta nani? Mimi ni mke wa Netochukwu. Momiwa akafunga mlango haraka haraka kisha akarudi ndani. Lakini baadaye akamruhusu kuingia ndani. Nina uhakika Neto hajakwambia kuhusu mimi, lakini nahisi ananichukia sana. Aliniambia umeshafariki, ni heri ningekufa kuliko kuwa hai. Kwani kilitokea nini? Akaanza kumuelezea kwamba alikuwa mjinga, mtoto na hakufikiria kabisa. Mumewe akamwambia mbona sikuelewi? Nenda straight kwenye hoja. Akaanza kulia akidai kwamba hali ya maisha ilikuwa ngumu mno na hakuweza kuvumilia na ndio maana aliamua kuondoka. Tukarudishwa nyuma siku ambayo huyu mwanamke amewaacha watoto wake ndani na kuondoka, ambapo hii siku aliwafungia mlango na kuondoka mazima. Mumewe akamshangaa sana, uliwezaje kuwaacha watoto wako tena wakiwa wadogo namna ile? Hata hivyo ni kipi kimekurudisha hapa? Nilirudi nyumbani lakini sikuweza kuwakuta. Majirani waliniambia kwamba hawaishi tena hapo. Yule dada akawa anadai kwamba anajutia kwa kila kitu kilichotokea. Hata hivyo sijawahi kusikia dadi wa akikuongelea kabisa. Subiri, unamaanisha watoto wangu hawanifahamu mimi? Mumewe akamwambia kuwa watoto wanajua kwamba mimi ndiye mama yao na wewe ni mke wake. Lakini akaona picha pembeni ambayo ni ya familia nzima, akiwemo Momiwa, Dadiwa pamoja na watoto. Moja kwa moja akapata jibu akilini mwake, ila Momiwa akamwambia kwamba jibu la swali lako analo Dadiwa, kwa hiyo atakujibu yeye. Kwa hiyo unataka nini? Nahitaji nafasi ya pili, nafasi ya kuwa mama kwa watoto wangu. Wewe ni mwanamke kama mimi, nafikiri unaelewa machungu nayopitia. Netochukwu ni mtu mzima na kwenye swala la kukusamehe ni yeye ndio wa kuamua na sio mimi. Basi mida ya usiku Momiwa akawa anamwandalia Dadiwa chakula chake pendwa, na leo akawa mkarimu kupita maelezo mpaka Dadiwa akashangaa, ikabidi amuulize, vipi leo kuna nini wewe? Momiwa akamwambia watoto waende chumbani, akasema anataka kuzungumza na baba yao. Sasa kumbuka kwamba jina halisi la Momiwa ni Chinoso na Dadiwa ni Netochukwu. Haya majina ya Dadiwa na Momiwa wanaitana kwa utani tu. Momiwa akasema kwamba kuna mwanamke amekuja hapa nyumbani leo, anaitwa Kiki. Mudi ikabadilika pale pale. Umesema nani amekuja hapa leo? Mara nyingine atakapokuja hapa wapigie simu polisi waje kumkamata. Momiwa akataka kumtetea ila Dadiwa akawaka kinoma. Lakini uliniambia ameshakufa. Ndiyo, ameshakufa. Na huu mjadala umeishia hapa. Dadiwa akaondoka kwa hasira nyingi. Baadaye Dadiwa ametulia, akawa anafunguka namna ambavyo alimpenda sana Kiki. Mchizi alipambana mno kumtunza Kiki, ambapo kuna kipindi alifukuzwa kazi, akawa anapitia kipindi kigumu mno mpaka akawa anapiga kazi ya vibarua mtaani. Lakini kipindi hichi chote mchizi anapambana kufanya kazi ngumu za vibarua, kulikuwa na uvumi kwamba Kiki anatoka kimapenzi na daktari mmoja hapa mjini, ila Netochukwu hakuamini huu uvumi mpaka siku ambayo amerudi nyumbani ambapo hakumkuta Kiki, watoto wamebaki peke yao ndani. Sasa huyo ndiye mwanamke unayetaka nimsamehe? Momiwa akaendelea kumpoza mchizi akisema kwamba Kiki alikuwa bado mdogo kipindi hiko, ndio maana alifanya maamuzi ya kitoto kama yale. Neto akasema kwamba haitojirudia yeye na Kiki kuwa pamoja. Kesho yake Kiki akarudi tena. Momiwa akamwambia hali halisi kwamba Neto hataki kumuona hapo nyumbani. Kiki akasema kwamba ni kweli amekosea, lakini anamwomba Momiwa amsaidie aweze kuwa karibu na watoto wake. Basi Momiwa akamruhusu Kiki kuingia ndani kwa mara nyingine. Punde Dadiwa akafika. Kiki alikuwa anaogopa sana. Toka ndani ya nyumba yangu, nasema toka. Momiwa akamwomba sana Dadiwa amsamehe Kiki. Kiki akataka kujitetea kidogo, kaa kimya. Ikabidi apige magoti chini. Kiki anasema kwamba anajutia makosa yake yote. Momiwa naye akapiga magoti akimsaidia Kiki kuomba msamaha. Naomba tafadhali mpe Kiki nafasi ya kuwa mama kwa hawa watoto. Upo wewe kama mama yao, lakini mimi sio mama yao. Unafikiri mimi nitajisikiaje kuona na kuwa kikwazo kwa mama yao mzazi? Kiuhalisia ni kwamba Momiwa ana roho nzuri na ya huruma sana, na ndio maana alimsisitiza Neto amsamehe Kiki. Basi kutokana na Momiwa kumuomba sana Dadiwa, mchizi akampa nafasi Kiki ya kuongea na watoto wake. Basi ikawa ni tabia ya Kiki kuja kuwaona watoto wake, ila Neto alikuwa akichukizwa sana na ujio wa Kiki pale nyumbani kwake. Umefuata nini hapa? Kiki anasema kwamba amekuja na zawadi kwa ajili ya watoto. Momiwa akawa anamuomba Dadiwa asikasirike kwa kuwa Kiki hana nia mbaya. Chinoso, unamleta huyu mwanamke kwenye maisha yetu, humjui tu. Huyu mwanamke anaweza kutufanyia kitu kibaya sana, hutoamini macho yako. Kisha Neto akasepa, ambapo Momiwa akamruhusu Kiki kuingia ndani, akawa anamwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Siku moja Abel akaomba mazungumzo na baba yake, ambapo akamwomba mchizi amruhusu mama yao kuhamia hapo nyumbani. Neto akakosa jibu kwa muda kidogo, kisha akamwambia dogo kwamba atafikiria juu ya hili ombi lake. Dogo akafurahi mno. Basi baada ya siku kadhaa Kiki akahamia pale nyumbani. Binti akamuuliza Momiwa kwamba apeleke wapi mabegi ya Kiki. Momiwa akasema kwamba apeleke hayo mabegi kwenye chumba cha Dadiwa. Usithubutu, peleka mabegi yake kwenye chumba cha wageni. Kama hawezi kukaa kwenye chumba cha wageni basi aondoke. Kisha Dadiwa akasepa. Usijisikie vibaya, angalau sasa hivi yupo ndani. Kadri siku zinavyoendelea utapata nafasi ya kuingia chumbani kwake, wewe usijali.
Basi maisha yakaendelea. Siku moja asubuhi tunamwona Kiki akifagia. Hapana, achana na hiyo kazi, natakiwa nifanye mimi. Kiki akamwambia kwamba hata wewe sio kazi yako. Hata hivyo na enjoy nikifanya kazi kama hizi. Kiki akawa anamwambia Momiwa namna ambavyo anafurahi kurudi nyumbani na kuwaona watoto wake, na anaamini siku moja Neto atamsamehe. Kiukweli najutia kwa kila kitu ambacho kimetokea hapo nyuma. Momiwa akamwambia kwamba usijali hata kidogo, nitakusaidia uweze kurudiana na Neto. Basi Kiki akamkumbatia kwa furaha. Ningewezaje bila msaada wako? Usijali, wewe ni rafiki yangu, tatizo lako ni langu pia. Kwa hiyo mimi na wewe tupo pamoja. Mida ya jioni Neto ametoka kazini, akasogea kabatini kuweka koti lake, lakini ghafla anamwona Kiki anatokea bafuni kwake. Kiki, ni nini hiki? Bafu la wageni lina tatizo la kutoa maji, kwa hiyo Momiwa ameniambia nitumie bafu lako. Sasa Kiki anavyoongea ni kama anamtega Neto, mara ajichekeshe chekeshe, anang'ata kidole, yani kuna kitu anakitafuta huyu. Embu usinishike. Mchizi akamfuata Momiwa. Kuna mabafu mengi hapa ndani, kwa nini umemruhusu atumie bafu langu? Mabafu mengine yalikuwa yanatumika, ndo sababu akatumia bafu lako. Na vipi kuhusu bafu lako? Hata mimi nilikuwa nikilitumia la kwangu. Neto akakausha tu, ila anajua kabisa huu ni mpango ambao Kiki na Momiwa wameutengeneza. Kesho yake asubuhi wakawa wanapata kifungua kinywa familia nzima, ambapo Kiki akaomba watoe out watoto weekend. Uwapeleke wapi? Kiki akasema anataka kuwapeleka beach. Neto akasema kwamba atamruhusu Kiki kwenda na watoto endapo tu kama Momiwa ataenda nao pia. Mchizi anaamini watoto wake wanakuwa salama pale ambapo Momiwa anakuwa karibu yao. Baada ya siku kadhaa, siku moja usiku hivi, Neto akaenda chumbani kwa Kiki. Ni mwezi sasa tangu umerudi nyumbani, kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kama ukaondoka, sababu sitaki ufanye kitu kibaya kwa watoto wangu. Kiki akasema kwamba alikuwa mjinga kuwatelekeza watoto wake na hawezi kurudia tena. Kwa hiyo, kwa mfano nikapoteza kila kitu ambacho namiliki sasa hivi, bado utaendelea kung'ang'ania kwangu? Lakini mimi sikukuacha kwa sababu ya pesa. Unafikiri sijui kuhusu mahusiano ambayo ulikuwa nayo wewe na Dr. Badimile? Dr. Badimile na mimi hatujawahi kuwa na mahusiano. Nilikuwa mgonjwa wake tu. Kuna ugonjwa ambao unaitwa PPD ambao unasababishwa na hali ya msongo wa mawazo. Sasa Kiki anasema kwamba kutokana na hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo yeye pamoja na Neto, hii hali ilimpelekea awe na msongo wa mawazo ambao ilisababisha yeye kupata ugonjwa wa PPD. Hizi habari zilimgusa sana Neto. Kwa hiyo kumbe Kiki kuwatelekeza watoto wake yote ilikuwa ni sababu ya ugonjwa aliyokuwa nao na haikuwa akili yake. Kiki akajitetea sana na akafanikiwa kumwaminisha Neto kwamba alikuwa ni mgonjwa. Mazungumzo yao hii siku yalipelekea kurejesha mahusiano yao, wakakumbatiana na usiku huo wakakinukisha. Kwa hiyo hatimaye Momiwa amefanikiwa kuirejesha hii kapo pamoja. Kesho yake asubuhi mabegi ya Kiki yakahamishiwa kutoka chumba cha wageni mpaka kwenye chumba cha Neto. Kiki akawa anamshukuru sana Momiwa. Sasa siku moja Kiki akamwomba Momiwa amsaidie kumshawishi Vida ili amkubali Kiki kama mama yake, sababu ule mtoto anamtambua Momiwa kama mama yake na hataki kumkubali Kiki. Basi Momiwa akakubali kumsaidia, ambapo mara kadhaa akawa anamshawishi Vida kumkubali Kiki. Kuna siku ambayo Momiwa alikuwa sebuleni anaangalia zake TV, pembeni Dadiwa alikuwa yuko busy na laptop yake. Punde Kiki akafika akasalimiana na Neto. Sasa Kiki akawa anamwangalia Momiwa vibaya mno, alafu kuna mbu humu ndani. Momiwa, unaweza kupulizia dawa tafadhali ili huyu mbu afe? Sasa kiuhalisia ni kwamba hakuna mbu pale ndani, ila mbu anayeongelewa hapa ni Momiwa. Yaani Kiki anamchukulia Momiwa kama mbu ambaye anawanyima uhuru yeye pamoja na Neto. Basi Momiwa akaondoka. Uwepo wa Momiwa kwenye ile nyumba ukawa unamtesa sana Kiki, akawa anafikiria sana namna ya kumtoa Momiwa pale ndani, kiasi kwamba akawa anagombana na Neto sababu mchizi hataki Momiwa aondoke. Huku upande mwingine tunamwona Momiwa na Bita wakifurahia sababu sio muda mrefu Bita anaenda kuolewa na ule mwanaume aliyempatia ujauzito. Punde Kiki akaingia pale jikoni. Hizi kelele zote za nini? Za asubuhi Kiki. Usithubutu tena kuniita hivyo. Kiki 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 Kiki. Hivi unafikiri mimi na wewe tuko level moja au? Mimi ni madamu wako. Niite madam. Aya, nisalimie tena kwa kuniita madam. Momiwa akawa mpole tu. Za asubuhi madam. Kisha Kiki akamtuma Momiwa sokoni. Yaani ameshaanza na kumtumatuma. Sasa hivi anamuona kama beki tatu tu. Siku moja Momiwa akawa anapata kifungua kinywa. Kiki akamuuliza kama amemaliza kazi zote alizompatia. Ndiyo, nimemaliza. Sijapumzika tangu nilipoamka saa 10 asubuhi. Alafu iwe mara yako ya kwanza na mwisho kulia mezani chakula chako. Wewe unakula huko huko jikoni. Hivi una familia wewe? Ingekuwa vizuri kama utarudi kwenye familia yako. Kwa mwanamke kama wewe mwenye miaka karibia 40, unatakiwa kukaa kwenye familia yako sasa hivi. Tafuta familia yako bana. Kwani nimekukera kwa chochote? Ndiyo, unanikera. Kivipi? Wewe ni mke wa mume wangu, ni mama wa watoto wangu. Yaani ni kama vile unashindana na mimi. Lakini mimi sishindani na mtu yoyote yule. Nimekuwa na hawa watoto kwa miaka 10 sasa. Nimewalea mpaka wamekuwa.
Unafikiri baada ya kipindi chote hicho utakuja hapa na kila kitu kitakuwa sawa haraka kihivyo? Inahitaji muda. Kiki akamzingua sana Momiwa, walitoleana maneno sana hii siku. Sini inayofuata tunamwona Momiwa kafungwa pingu. Sasa Kiki alimtengenezea kesi Momiwa, akawahonga polisi ili mradi tu Momiwa akae jela ili awe mbali na familia yake. Sasa kipindi haya yote yanatokea, Neto alikuwa safarini. Mchizi alivyorudi nyumbani hakumkuta Momiwa, ambapo Kiki akasema kwamba Momiwa aliondoka ghafla bila taarifa. Neto akapiga sana simu ila Momiwa hakupatikana. Kuna siku Vida akamwambia baba yake kwamba ameishiwa pedi. Alimwambia Neto kwa sababu alikuwa ameshazoea kumwambia Momiwa, ila kwa sasa Momiwa hayupo. Kiki akamfokea sana Vida kwa kutokununua pedi mapema. Basi Neto akaenda pharmacy kwa ajili ya kuzinunua. Alipofika pharmacy akakutana na Dr. Badimile, yule daktari ambaye Kiki alisema kwamba alikuwa akimtibu ugonjwa wa PPD. Kwenye mazungumzo yao, Dr. Badimile anasema kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Kiki, ambapo kuna siku Kiki alimuibia pesa nyingi sana na kupotea. Kwa hiyo mpaka sasa anamtafuta Kiki. Kwa hiyo kumbe Kiki alimdanganya Neto eti kwamba aliumwa ugonjwa wa PPD. Haikuwa kweli. Neto alikasirika sana, alivyorudi nyumbani akamfokea sana Kiki. Kiki naye akawa anamlalamikia Neto kwamba mapenzi yake yote yamehamishia kwa Momiwa. Sasa kwenye malumbano yao, Kiki akajikuta ameropoka kwamba Momiwa atafia huko huko polisi. Ndio mchizi kugundua kuwa Momiwa ameshikiliwa na polisi. Kisha mchizi akamtimua Kiki nyumbani kwake, na baada ya siku kadhaa Neto akafanikiwa kumpata Momiwa na kumrejesha nyumbani. Basi Neto na Momiwa wakaingia kwenye mahusiano rasmi na Neto akaahidi kumuoa Momiwa. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inayoitwa Momiwa. Niandikie maoni yako, umeonaje hii kazi? Hii hapa ni High 14 na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.